Mzee mmoja tulimkuta na bukta, tukamwambia vua mara moja, nitakaaje hivi? Kama una henia, hakuna mtu anataka henia yako hapa, vua. Akalivua lile. Kwa kweli huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, ni namna gani unafanya ibada hiyo ukiwa mwanamume umevaa ashakum, huna hata chupi, na uruhusi kuvaa chupi. Shuka yako moja unajifunga, na kama hujazoea kazi inakuwa kwako, na nyingine unajifunika kwa juu, na ukiwa katika msongamano. Lakini unapendeza, mashaallah, unapendeza. Ama kina mama mashaallah, wao washazoea kuvaa nguo, hata wangeambiwa wavae shuka na ni wangevaa. Sisi ambao tumezoea majinzi, unaambiwa kwa mara ya kwanza uvae kishuka hilo. Ndio maana yeye yatengenezwa magumu kidogo. Nyingine alhamdulillah, wale wanaokwenda kwa ajili ya Allah, hata hiyo fikra ya kumwangalia mtu hana. Habari zako mwenyewe zinakutosha. Ukiona mpaka mtu anamwangalia mtu mwingine, basi ujue ana agenda zaidi ya moja. Ikiwa una muda wa kumwangalia mtu alivyovaa shuka yake pale, mbona iko hivi? Ukimwona mtu iko hivyo hivyo, ni viashiria kwamba huyo ana zaidi ya, ana umra plus, yani ana umra na kuna mambo mengine ameyapanga. Ni kanuni katika ukiwa akili zako zikiwa zimetarget kwenye jambo fulani, huwezi kushughulika na mengine. Ndio maana Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuwa anasomewa na Mtume sallam kizaazaa cha siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa kadha wa kadha wa kadha, ikaandamana na kauli ya Mtume kumwambia kwamba siku ya Kiyama watu watafufuliwa hufatan uratan gharla. Wanafufuliwa watu katika sura hizo tatu, hufatan uratan gharla, wakiwa pekupeku, hana mtu hata ndala, uratan utupu, hana hata nepi. Na kwa wale wanaume imeongezwa gharla, na mazunga yao na magovi yao. Sasa mtu Mama Aisha imemtouch sana sana, ya Rabbi, ndio kiyama kinavyokuwa fujo yake hiyo. Akasema arrijalu wannisau maa, wanawake na wanaume pamoja, tunaangaliana kihivyo. Anafikiria nitamwangaliaje mzee Abubakari, Abubakari ataniangaliaje mimi mwanawe? Imekuja haraka. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamcheka akamwambia, wewe hujasoma kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema yauma yafiru almar'u min akhi. Nani atakuwa na muda kuangalia utupu wa mwenziwe? Una hamu ya kuangalia? Ni kweli, wakati wa shida kweli kweli huwezi ukaangalia kitu kingine kabisa kabisa. Wakati wa shida ya kweli kweli huwezi ukaangalia kitu kingine, unakuwa na muda wa kuangalia vitu vingine ikiwa hujalenga upande mmoja. Siku ya Kiyama mtu hawezi kuangalia kitu, hata yeye mwenyewe hawezi kujiangalia. Akiambiwa wewe hujavaa nguo atakataa, sijavaa mimi, wallahi hujavaa. Ah, kweli sijavaa. Kwa maana hiyo sasa hizo nguo zinavalika vizuri, lakini wewe inatakiwa ujue tu kwamba huruhusiwi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa ikazunguka kiungo. Umenuia umra yako na kwa makusudi ukavaa nguo isiyokuwa hiyo ihram, utapigwa faini. Kuna tozo nyingi kule, kuna kufunga kuna siku 10, kuna hivi, kuna kuchinja, ziko aina nyingi za tozo kule, faini za makosa mbalimbali. Allah naye ana mamlaka yake ya kuchukua tozo waweze kufaidika maskini wa Maka kwa uzembe wa mtu alioharibu. Lakini pia muda wa kuwa mtu amehirimia hiyo umra au hija, haruhusiwi kwa mwanamume kuvaa hata kofia. Hapa si inaonekana vazi la kiheshima, piga kilemba mtu, lakini inatakiwa kichwa wazi wazi. Umenyoa upara wazi, umepunguza nywele wazi, una nywele nyingi ziwe wazi. Huruhusiwi kuwa unafanya ibada hiyo ukiwa umevaa kofia, iwe kichwa wazi mpaka ukifikia hatua ya mwisho kuna kunyoa au kupunguza. Hukatazwi kujifunika mwamvuli. Sababu bahati mbaya kuna baadhi ya wengine wameelewa vibaya. Mtume swalla salam alipokataza kufunika kichwa, basi wao wanakataa hata kujifunika miamvuli. Mwamvuli utajifunika, kwenye hema utakaa, kwenye kijibanda kidogo utakaa, kwenye gari ambayo imefunika unaweza kupanda. Lakini wako ndugu zetu hao, wao Hawajifuniki hata miamvuli wao, gari iwe ya wazi juu. Wameelewa vibaya dini. Kilichokataliwa kuvaa kivazi kinachoitwa kivazi cha kufunika kichwa. Lakini miongoni mwa yasiyotakiwa kufanywa, kama wameenda kufanya ibada mtu na mkewe, hawaruhusiwi wakiwa katika hali hiyo, kabla hawajamaliza hayo matendo ya kiibada, kutenda tendo la ndoa ni marufuku. Kwa hiyo kuvaa nguo hizo katika sura hiyo ni marufuku, kujifunika kichwa ni marufuku, lakini pia ni marufuku kufanya tendo la ndoa. Kina mama umarufuku wao kujifunika uso, haruhusiwi kuvaa niqab. Labda ajiridhishe mama huyu kwamba nisipovaa niqab itakuwa nimewapa mtihani hawa wanaume wanaoniona kwa namna nilivyo, wakiniona hakuna cha hija wala umra. Hapo sasa ni dharura avae hiyo niqab ili asisumbue watu. Lakini kama yeye ni wa kawaida kama Binyamkiraro, aende tu hivyo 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 hivyo. Mtihani wake yeye ni kuwa uso wake uko wazi. Lakini pia haruhusiwi mtu kutumia manukato, jirembesha rembesha manukato akanukia na nini na nini mpaka amalize yale matendo. Na hayo matendo tukisema mpaka amalize, usije ukadhani no, wiki siku 10 zote umra pamoja na msongamano huwezi yani toka umenuia mpaka umemaliza, sijui pale Jida airport uhenywe muda mrefu. Lakini kama si shughuli zile za kiuhamiaji, umenuia umeenda Maka pale mara moja, kilomita zile kati ya 70 na 80 kasoro kidogo, kati ya Jida na mji wa Maka. Ingekuwa unaenda tu moja kwa moja, masaa fulani tushamaliza, masaa matatu nini ushamaliza kila kitu. Kwa hivyo hiyo kukaa na miiko sio muda mrefu. Ukishamaliza umra yako utakuwa unaenda kusali tu Maka ukiwa kama hivyo, kanzu yako, suti yako, kilemba chako, manukato yako. Hii ni miko ya muda mfupi tu toka unaanza kunuia ibada mpaka unapoimaliza. Ukishaimaliza pale, shughuli zako zinarudi katika hali ya kawaida. Kama baba na mama wako pale, wanaweza kuongeza idadi tu, wala haina shida. Tuko pamoja jamani. Kuna nini Amiri Hofu mwingine?